Leo Februari 19, 2022 umetangazwa ujio wa mwimbaji Maherzein atakaye perform kwa mara ya kwanza Afrika Mashariki hapa Dar es Salaam Machi 12 pale Diamond Jubilee, na AliKiba ni miongoni mwa wasanii watakaohudhuria. Katika press conference na waandishi wa habari, msanii AliKiba amewakilishwa na mtangazaji wa kipindi cha Leo Tena Mwijaku.
Sisi kama Kings Music, mwakilishi wa mfalme wa muziki Tanzania na East Africa kwa sasa, AliKiba, yupo kwenye jambo hili kwa miguu yote. Nia na mazumuni kuwashika mkono wenzetu, kuwasogeza. Ujio wa huyu msanii Maherzein ni kwetu kwanza ni faraja kwa Watanzania. Hatufanyi hivi kwa kujinufaisha sisi, hatufanyi hivi kwa sababu sisi tupo kwenye sehemu fulani ambayo, hapana, tunafanya hivi kwa sababu ya kuwashika mkono wale wenzetu wahitaji. Narudia tena, kuna wahitaji wa aina nyingi katika taifa hili, lakini kila mtu akishika watu wanaohitaji, tutajikuta Tanzania tunajifikia, tunasimama sehemu ambayo hatuna watu ambao wanaweza wakawa na mitihani katika dunia hii. Unajua mitihani ipo, lakini ukimsaidia mtu aliyekuwa na mtihani inapunguza maumivu na inapunguza changamoto alizokuwa nazo. Kwa mimi ni washukuru, nimshukuru Mheshimiwa Balozi, lakini nimhakikishie milango ya Kings Music, milango ya AliKiba iko wazi kwenye mambo kama haya ya kusaidia jamii. Tunachokifanya hiki tunaenda kusaidia jamii, hatujinufaishi sisi. Kwa hiyo Kings Music iko pale kuhakikisha kuwa tunapambana kusaidia jamii yetu ya Kitanzania. Lakini pia niongezee, serikali ya awamu ya sita inapambana kila siku, inasema tufanye kazi. Rais wetu anajitahidi kufungua milango. Rais anavotoka ndio maana mabalozi wanaweza nao kuparticipate katika matukio kama haya makubwa. Huyu ni mwakilishi wa nchi. Lakini rais anavotoka, anavorudi, ile inaonyesha kuwa lazima nifanye jambo katika taifa lake. Ndio maana unakuta watu kama hawa wanajitokeza, mabalozi wanakuja kushirikiana na sisi, na hii tunamsaidia Mheshimiwa Rais kazi. Yeye rais hawezi kufanya kila kitu, au viongozi wetu tuliowachagua hawezi kufanya kila kitu. Kwa hiyo wengine lazima wajitokeze kuisaidia serikali katika kuhakikisha tunawashika mkono ndugu zetu.
Pia moja katika lengo la kumleta Maherzein ni kuitikia wito wa Mama Samia, rais wetu, kuitikia wito wake katika kutangaza Tanzania katika sekta ya utalii. Pia tunashukuru sana Wizara ya Mambo ya Utalii kwa kutusaidia kutupa vibali. BASATA wametupa vibali vya kufanya tamasha, wametupa vibali vya kuingia mgeni Tanzania. Na pia Mheshimiwa Balozi kama alivyosema mwanzo kwamba sisi tumekwenda kumwomba msaada, yeye ndo the main organizer, yeye ndo link baina yetu sisi na Maherzein. Kwa hiyo akishafika Maher hapa atakwenda pia Zanzibar kupata mwaliko kutoka Tourism Board ya Zanzibar, yani kiserikali kaaliko atakwenda Zanzibar, lakini hapa Tanzania kabla hajaanza tamasha atakwenda kutembelea hiyo center ya walemavu wasioona VIMDAT Kisemvule.
First of all, I'm happy to be with you today, and thanks for Happy Hands also inviting me and also inviting for this organization. When our friends came to us about inviting Maherzein, we had a connection with him and Awakening Records before, and we asked them, they accepted, and in fact, I think it will be first time Maherzein to be in Tanzania. That's why we are also happy for this. We are also happy that this concert and the income of this organization will go also for a good reason, not income for a company, for the in a benefit, again the benefit and for the fayda of Tanzania and the needy people. That's why thank you very much for the mainly Happy Hands, for all of the sponsors, for all of you for coming and sharing this organization with your audiences, your readers, your listeners, and also for the, of course, Mr. and brother AliKiba and his team, and for the next supporters also. Because as I said, this is really the organization for a good reason. That's why any sponsorship, any support is welcomed. As Turkish Embassy, as Turkish Airlines, we are also supporting this organization.
Tunashukuru kwa tukio hili ambalo limeandaliwa na Happy Hands, ambao kimsingi wamekusudia kutushika mkono sisi kama wasioona kwa ajili ya kuendeleza huduma kwa kundi hili maalum lililosahaulika katika masuala mbalimbali ikiwemo masuala ya kiimani. Taasisi yetu inasomesha Qur'an kwa kutumia maandishi ya nukta nundu, yani Braille. Tangu historia ya nchi ya Tanzania hapajawahi kutokea usomaji wa Qur'an kwa wasioona.
Waliobahatika kusoma walisoma kwa kuhifadhishwa, lakini tunamshukuru Allah kupitia taasisi hii ya VIMDAT, mbali na huduma nyingine tumekuwa tukitoa huduma hiyo ya kufundisha Qur'ani kwa maandishi ya nukta nundu, na sasa asiona anaweza kusoma mwenyewe kwa kutumia maandishi ya nukta nundu. Na mpaka sasa kwa mwaka huu mmoja tuliofanya shughuli zetu, tumepata wanafunzi ambao wanajua kusoma Qur'an, na tuna mwanafunzi ana juzuu 5 ambazo amehifadhi na anasoma mwenyewe kwa vidole vyake. Na tumepokea vitabu vingi kupitia Happy Hand na wadau wengine vya Qur'an. Kwa hiyo tunashukuru sana. Sasa kutokana na tukio hili, Happy Hands wamekusudia kutusapoti sisi kama VIMDAT ili tuweze kupata mabasi inshallah kuanzia mawili. Haya mabasi aina ya Costa yatatusaidia katika kuendesha shughuli za taasisi ili kuifanya taasisi iwe endelevu, kwa sababu tunashukuru tumekuwa tukipokea swadaka mbalimbali, lakini ni vizuri tukawa na kitega uchumi ambacho kitatufanya tuwe endelevu katika uendeshaji wa taasisi.
Kuhusu ununuzi wa ticket, kuna category tulizoziweka kwa VVIP ni 300,000 na VIP ni 200,000 na za kawaida ni 50,000. Karibuni.
How they can take, how they can.
Na vipi unaweza kupata zile ticket? Kwa namba unaweza kupiga 0716066669. Ukipiga hii namba utatumiwa link ya kubook ticket yako. Na sehemu ya tamasha hilo litakuwa hapa hapa Diamond Jubilee. Karibuni sana, tunawasubiria kwa hamu.
Na kuhusu kupata ticket, baada ya kubook ticket au kuchukua au kununua pale, itakuwa kwa watu wa Kariakoo na Upanga wanaweza kwenda Andalusia Training Center pale mtaa wa Faume Upanga, wanaweza kupata ticket zao. Na pia watu wa Masaki na Msasani unaweza kupata ticket zako Al Irshad International School. Na kuhusu watu wa Mikocheni, Sinza na Mbezi unaweza kupata ticket zako Soul Street, Mlimani City. Na kuhusu watu wa Ilala na Temeke unaweza kupata ticket zako Mass Print ipo Ilala.